Kitu ambacho ningemfanyia yule mzee, ningemjeruhi. Mbona angebaki na historia. Kama kingenuka, mbona ningeingia chapo? Yaani usingeamini. Lambo kasome.
Kwani hajawahi kukupa?
Ni hajawahi. Dori, mama mkuu kakupa hela?
Mimi mbona ananipaga tu, afu sio leo tu.
Si tunaweza tukapata hapo soda mbili take away tukanywe mimi na wewe. Si eti Dori?
We.
Tunaona kabisa kwamba baba yake na Halima kwa sasa hivi amekuwa ni msaada wa watu wengi sana katika movie hii. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao unamkubali sana baba yake na Halima, onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho mimi na wewe tunataka tuzungumze siku hii ya leo. Sasa tumeona baba yake na Halima anazidi kuwa ni mtu ambaye ana msaada mkubwa sana katika movie hii, anakuwa ni mtu ambaye anakwenda kinyume na hawa wachawi, licha ya kwamba na yeye ni mshirikina, lakini uchawi wake anautumia vizuri sana kuhakikisha kwamba watu wanakuwa wanaishi kwa amani, watu hawateseki na vitu kama hivi. Hapo hivi tuliona kabisa kwamba amemfuata yule bibi yake na Pengo, akampiga mkwara na kumwambia kwamba kama ukitaka kumtoa kafara huyo mjukuu wako, basi hakikisha kwamba wewe pamoja na hao wachawi wako mmeweza kuniua mimi, lakini kama mtashindwa kuniua, basi na huyo Pengo hamtoweza kumtoa kafara. Baba Halima anaonekana kwamba anajitoa muhanga kuhakikisha kwamba anamsaidia mtoto ambaye hana hatia, ambaye anakwenda kutolewa kafara bila kosa lolote lile, anatolewa kafara kwa ajili ya mambo yao binafsi ya hawa washirikina. Na yeye hakutakiwa kabisa, alitakiwa kuwa ni mtu ambaye ataishi katika maisha yake, aje kuwa na future yake, lakini Baba Halima anaonekana kuwa ni mtetezi wa wanyonge kama hao ambao wanakuwa hawana msaada kupata popote pale. Sasa Baba Halima anazidi kujivunia umaarufu zaidi kutokana na hii tabia yake ambayo anaendelea kuionyesha. Sasa mimi nadhani ni kwamba mama yake na KIPESILE akija kuipata hii taarifa ya kwamba baba yake na Halima ameamua kumsaidia yule mjukuu ambaye ni Pengo, sijui mama KIPESILE atafanya nini, kwa sababu mama yake KIPESILE anaonekana mara zote kukelekwa sana na tabia ya huyu mzee kuwa anaingilia mambo yake bila ruhusa yake. Ana muda wote mama yake na KIPESILE amekuwa anashindwa sana katika vita ambazo anaingia pamoja na huyu mzee. Sasa hivi mzee huyu anaonekana kwamba anaingia zaidi mpaka anakwenda kuzuia kafara ambazo inabidi zifanyike. Sasa wewe unadhani ni kwamba baba yake na Halima ataweza kweli kumsaidia huyo Pengo au hataweza kumsaidia? Niandikie hapo chini kwenye comment section ukiwa unaniambia wewe unadhani kwamba baba Halima atafanikiwa kumsaidia huyo mtoto au hatofanikiwa. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.
Disclaimer. This video is created purely for review and analysis purposes. We don't aim at making you believe that it is original video. We highly encourage our viewers to support the creators by watching the full movie or episodes on their official channels. Thank you.